Habari za asubuhi mpendwa mtazamaji, hii ni MCL Magazetini na leo tarehe 2 Mei ya mwaka 2017 tupo katika uchambuzi wa magazeti ambayo tunaangalia katika magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na gazeti la Thecitizen. Na kwa kuanza kabisa nipo na mhariri wa habari wa gazeti la Mwananchi ndugu Boniface Meena. Karibu ndugu Boniface Meena, tuambie katika gazeti la Mwananchi leo kuna habari gani ambazo zimechukua katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi?
Katika gazeti la Mwananchi leo tunategemea kuwa na habari ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Chamwino. Ni mmoja wa watu ambaye amesema jina lake limeonekana kwenye watu wenye vyeti feki. Lakini anasema yeye hakusoma form 4. Yeye alipita huko nani. Sasa tumejaribu kuangalia nini kilichowahi kutokea.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kupata gazeti la Mwananchi ukapata hizo taarifa zaidi.
Sawa.
Vile vile tuna habari ya kuhusu TUCTA na Rais Magufuli. Jana ilikuwa ni siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi.
Yeah.
Kwa hiyo yaliyotokea jana ni kwamba kuna maelezo ambayo TUCTA walieleza kwa rais kwamba kumuomba ajaribu kuangalia kuhusu watu waliofukuzwa kazi. Kuna wengine wamefanya kwa utumishi wa umma kwa muda mrefu.
Yeah.
Kingine kuna habari ambayo ni inafurahisha kidogo. Unajua vijana sasa hizi kuna wataalamu wanasema vijana wengi wanaanza kuwa vibogoyo mapema.
Ndio.
Hiyo ni kutokana na kutopiga mswaki kwa umakini. Kwa hiyo ndani imeelezwa kwa nini vibogoyo, na ukiangalia kweli unaweza wewe mwenyewe ukisoma utaweza kupata taarifa.
Okay. Okay.
Kingine hivi karibuni jana juzi Polepole katibu wa itikadi na uenezi aliongea Arusha kwamba wako kule kimkakati, lakini Lema amekuja juu na kumjibu kuhusu hilo swala, kwa utapata taarifa zaidi.
Yeah. Aha.
Na habari ya nyingine ni kuhusu juzi mhariri msaidizi wa gazeti la Mwananchi Florence Majani alishinda tuzo.
Yeah, tuzo zile za EJAT.
Sasa kuna ile habari sasa tumeirudia na kuiongeza nakshi zaidi ya kuhusu mnyongaji, kwamba jinsi gani iliweza ilimpatia hiyo tuzo.
Okay. Okay. Ile habari ambayo pia ilimpatia tuzo ile. Okay.
Kwa hiyo hizo ndo zilizopo kwenye hizi habari tunaziita habari zetu ngumu.
Aha. Na Mhariri Meena, katika michezo pia kuna habari gani ambazo mmezigusia katika gazeti la Mwananchi la leo?
Katika michezo kuna mtanange ambao unategemewa kati ya Simba na Mbao FC. Sasa haijajulikana utachezwa wapi, lakini leo nadhani tutapata taarifa zaidi na Mwananchi imeweza kuchambulia jinsi gani mechi itakapokuwa hiyo, inavyotegemewa kuwa.
Okay.
Na kingine ni Serengeti Boys wanaonesha njia kwa sababu wameweza kushinda.
Yeah.
Sasa tumeweza nayo kuangalia Serengeti Boys imewezaje kufanya mambo yake katika mambo ya kimataifa.
Okay.
Ndio hayo tu ambayo tunaweza tukayapata na mengine zaidi unaweza.
Na mengine mengi. Na wakati huu tena ni wakati wa gazeti la Thecitizen ambako sasa tupo na mwandishi mwandamizi wa habari kutoka gazeti hilo ambaye anaenda kutueleza katika gazeti la The Citizen la leo kuna taarifa gani au habari gani ambazo pia zimepata nafasi katika kurasa za gazeti hili.
Aha. Kama kawaida Thecitizen imesheheni kwa tunasema the content counts. Kwa hiyo imesheheni habari za undani.
Okay.
Na mojawapo kubwa ni tunaangalia sakata la polisi watano mwaka 2012 walituhumiwa kuchukua pesa katika eneo la tukio na kuondoka nazo.
Yeah.
Sasa kulitokea mambo kadha wa kadha baada ya tukio hilo. Sasa wakafukuzwa kazi. Sasa tunaangalia hatima ya sakata la hao polisi kwa sababu kuna masuala ya kimahakama sasa hivi yamekuja, na kwa hiyo tunaangalia kwa undani, tunawakumbusha wasomaji, tunawapa yaliyojiri tangu kipindi kile hiyo swala lilipotokea pale Kariakoo.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu akipata nakala yake atapata,
Mwendelezo wa tukio lile sasa hivi kuna kitu gani kipi ambacho kimeibuliwa?
watalipata kwa undani zaidi wakisoma gazeti.
Okay. Na habari gani nyingine pia ambayo imepata nafasi?
Nyingine ni kuhusu jana. Si unajua jana ilikuwa ni siku ya wafanyakazi, Mei Mosi.
Mei Mosi, yeah.
Kwa hiyo Rais Magufuli amemwaga ahadi.
Yeah.
Sasa tunaziangalia zile ahadi, kila moja tunaiangalia kwa upande wake na jinsi ambavyo itakuja kubadilisha mambo na nini, na tumeziweka katika categories.
Okay.
Kwa hiyo msomaji anaweza kazipata, kama mtu alikuwa hajasikia, hajazipata popote, atazipata kwenye Thecitizen.
Okay. Na kwa upande wa habari za michezo katika gazeti la Thecitizen kuna habari gani ambayo ipo katika gazeti hili kwa siku ya leo?
Aha, habari tunayoangalia sisi Thecitizen ni Kulikuwepo na mechi ya Serengeti Boys walipiga Cameroon juzi.
Yeah.
Sasa wanaaswa Serengeti Boys wasije wakabweteka.
Na huo ushindi.
Wanaonyeshwa njia katika gazeti letu. Sasa ni njia ipi na nani anawasa?
Ndio mtu akasome kwenye gazeti.
Akisoma kwenye gazeti atapata kwa undani zaidi.
Okay.
Yeah.
Na sasa ni katika gazeti la Mwanaspoti ambapo tunaenda kuangalia habari zilizopata kupewa nafasi katika gazeti hilo, na anaenda kutupa habari hizo, kutufahamisha kuna habari gani ni mwandishi wa habari katika gazeti hilo Tobias Sebastian. Karibu sana Tobias Sebastian.
Asante sana.
Tungependa kufahamu katika gazeti la Mwanaspoti la leo kuna habari gani ambazo zimepata nafasi katika gazeti hilo?
Ndio. Habari kubwa ni Yanga kuandaa mpango kazi kwa ajili ya usajili wa kikosi chao msimu ujao. Baada ya juzi kupoteza mchezo dhidi ya Mbao FC katika nusu fainali, wameandaa mpango kazi kwa ajili ya kufanya usajili wa kikosi chao.
Sawa.
Mengi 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 mazuri kiundani zaidi, ukipata nakala yako Mwanaspoti utapata. Habari nyingine ambayo imechukua nafasi ni sura mpya kujitokeza katika usajili ambao unafanyika mwezi wa Agosti, usajili wa chama cha mpira wa Tanzania TFF, ambao mwezi wa Agosti wanaenda kumchagua rais mpya.
Okay.
Kuna sura mpya ambazo zimejitokeza. Ukitaka kuzifahamu hizo sura mpya, basi pata nakala yako Mwanaspoti utafahamu.
Okay.
Pia habari nyingine ambayo imejitokeza kwa asilimia kubwa sana ni kuelekea fainali ya Simba dhidi ya Mbao. Ukisoma utaelewa fainali itafanyika siku gani, inafanyika wapi na vitu vingi vizuri ambavyo vipo ndani ya ile habari. Ukipata tu nakala yako Mwanaspoti utapata. Ishu nyingine pia kimataifa.
Okay.
Kimataifa tumeona kocha Conte, kocha wa Chelsea amejikita zaidi kumtaka mshambuliaji wa Monaco Mbappe.
Okay.
Kuna tetesi zimeenea kwamba Conte anataka kujihusisha na kumsajili Mbappe. Pia tumeona pia Madrid bado wanaendelea kujihusisha na kutaka kumsajili goalkeeper Manchester United David De Gea. Pia tumeona Pep Guardiola bado naye kuna mchezaji anamtaka kutoka Arsenal. Wengi wanaweza kashangaa, anamhitaji sana Lala Koscielny, sijui kwa nini au ameona nini, ila ukisoma Mwanaspoti yani majibu yote yatapatikana.
Majibu yote hayo yamejibiwa.
Yani kuna zaidi ya hivyo vingi vizuri vinapatikana ndani ya Mwanaspoti.
Sawa. Na huo ndio mwisho wa MCL magazetini kwa siku ya leo ya Mei 2 mwaka 2017. Usikose kujipatia nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, na pia usikose kutembelea katika tovuti zetu na katika mitandao ya kijamii kwa magazeti na product zote za MCL.